Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto na chama chake cha UDA wanaendelea kukataliwa pale ground. Hii wiki watazamaji wangu, chama cha UDA, viongozi wa UDA wamekuwa wakizuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya katika ziara zao za kuendelea kuimarisha chama na kuendelea kuzungumza na watu pale ground. Lakini watazamaji wangu, UDA imeanza kuona Wakenya wengine tofauti. Ile UDA ambayo ilikubalika pale ground bila fujo, bila ghasia na ikapendwa na wananchi, ndio hiyo UDA sasa hivi watazamaji wangu inaendelea kukataliwa. Imefikia kiwango ya kwamba UDA ikionekana mahali, watazamaji wangu, ni kama wananchi wameona adui. Hii wiki watazamaji wangu, UDA imekuwa na mkutano ambazo zimekuwa za fujo, mikutano ambazo zimekuwa za ghasia. UDA ikakuwa heckled, viongozi wa UDA wakafukuzwa, wakaimbiwa one term, wakaambiwa waache uongo. Yaani wananchi watazamaji wangu sasa hivi wamekuja kuona hiki chama cha William Samoei Ruto cha UDA hakiwezi kikaaminika tena. Hata viongozi wake wa UDA hawawezi wakaaminika. Wakisimama mahali wanaonekana tu wanaendelea kuwadanganya wananchi, wanaendelea kupatiana fake promises, wanaendelea tu na mambo ya uongo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye ako na kibarua kikubwa ili kurudisha lile jina nzuri la UDA ni William Samoei Ruto. Na atafanya vipi watazamaji wangu? Kwa sababu Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Mahali imefikia sasa hivi watazamaji wangu, itakuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kurudisha lile jina la UDA kwa maeneo kadhaa. Kwa mfano kule Mlima Kenya watazamaji wangu, hii wiki kuna mkutano ambao ulifanyika kule Tharaka Nithi. Hayo ni maeneo ya naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, lakini kuna mambo ya aibu ambayo yalifanyika watazamaji wangu. Watu wakaanza kupigana na viti, wakaanza kuheko viongozi, wakaanza kuvuruga mikutano, na kwa hivyo hata ile mikutano watazamaji wangu ukaona ya kwamba haikufanyika kwa njia ambayo inastahili kwa sababu ya zile fujo na ghasia ambazo zilikuwa zimesababishwa. Sio wengine watazamaji wangu, ni wale tu supporters wa hii UDA wanaanza kuimbiana one term, wanaanza kukatana wao wenyewe. Na unaona watazamaji wangu, baada ya hizo fujo na ghasia, UDA kukataliwa maeneo tofauti, mpaka kule maeneo ya Kitale. UDA ilikataliwa watazamaji wangu, zile mashati zikatupwa, zikachomwa kule Sugoi, kule maeneo ya Rift Valley. Hivyo hivyo William Samoei Ruto na UDA anaendelea kukataliwa kabisa. Sasa atafanya vipi ili jina la UDA liweze kuwa safi tena? Kwa sababu wananchi wanaonekana kabisa wameachana kabisa na mambo ya UDA. Unaona baada ya hizo fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa maeneo tofauti, sasa hivi UDA haingii tena ground kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Waliona vile ambavyo UDA imeanza kukataliwa pale ground, sasa wataendelea kukumbana na mambo ya aibu kama hayo. Na unajua kuna ngome kubwa ambazo UDA ilikuwa inakubalika sana pale mwaka wa 2022, kwa mfano kama kule Mount Kenya West, hiyo ni ngome kubwa ya UDA pale mwaka wa 2022. Lakini sasa hivi je, watafanya vipi kuingia pale ground? Impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, imeleta madhara makubwa kwa serikali ya Kenya Kwanza na kwa William Samoei Ruto. Laiti watazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto angelijua, angedhubutu kumuimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu ule uhasama ambao umeingia sasa hivi kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya Kenya Kwanza ni kwa sababu ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Sasa hivi William Samoei Ruto hajui atarudi pale Mlima Kenya akiwaambia watu wa Mlima Kenya vipi. Tayari aliwasaliti. Baada tu ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, watu wa Mlima Kenya walifanya maamuzi. Waliona ya kwamba kumbe huyu William Samoei Ruto alikuwa na haja na kura, hakuwa na haja na sisi. Kwa sababu kama angekuwa na haja na wao, angedhubutu kuwafanyia viongozi wa Mlima Kenya impeachment ama kutaka kuleta mgawanyiko pale Mlima Kenya, kwa sababu unaona impeachment ya Rigathi Gachagua vile ambavyo imekuja kugawanya Mlima Kenya, bado Mlima Kenya East imeendelea kujitenga na Mlima Kenya West, mpaka kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya East ambao wanataka kujitenga kabisa na waondolewe katika eneo la Mlima Kenya, wakuwe kivyao, wakuwe wao sio wa eneo la Mlima Kenya. Kama haingefanyika impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, leo hii Mlima Kenya ingekuwa inazungumza kitu kimoja, lakini tunapoelekea pale mwaka wa 2027, yule Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anadharauliwa, yule Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa kwa serikali kwa njia za aibu, akafurushwa mpaka akapelekwa kule kotini, wapi mahakamani. Sasa ndio huyo Rigathi Gachagua anaonekana kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Na tayari watazamaji wangu, najua ground imemkubali Rigathi Gachagua kuliko vile ambavyo hata UDA inakubalika pale ground sasa hivi.
United Opposition kwa sasa hivi tunaweza kusema ya kwamba ina ground zaidi ya asilimia 70 kuliko vile ambavyo UDA inakubalika pale ground. Na sasa William Samoei Ruto ndio nimekuelezea kwamba ako na kibarua kikubwa ili kueneza ajenda za UDA. Na sasa hivi atakuja na ajenda gani? Kwa sababu wananchi na wao wamekuja kumzoea na zile fake promises, ahadi za uongo ambazo hazitimiziki. Sasa hivi atakuja kuwaambia wananchi vipi ajenda za mama mboga na bottom up hizo zimepitwa na wakati. Kile kitu ambacho William Samoei Ruto aliwaahidi wananchi mpaka sasa hivi hawajaweza kukiona. Ile bottom up agenda bado haionekani. Sasa ameanza kuwa promise wananchi mambo ya Singapore, Singapore ambayo tutafika aje huko kama bado yeye mwenyewe amekuwa kiongozi wa fake promises? Visa vya corruption vinazidi kushuhudiwa ndani ya serikali yake. UDA, watazamaji wangu, ifikapo mwaka wa 2027 ni chama ambacho huenda hakitakuwa na ule umaarufu ambao ulikuwa nao pale mwaka wa 2022. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilikuwa kwenye baadhi ya mikutano za UDA hapa nchini Kenya wakati wanaendelea kukutana na grassroots leaders kuendelea kuimarisha chama cha UDA. Na pia watazamaji wangu, swali kubwa, wakati hizi mikutano zinaendelea, naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki yuko wapi? Mbona haonekani kuingia kwenye mikutano za UDA kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali? Zile empowerment zake zimeenda wapi? Kwani nini ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya viongozi wa Mount Kenya na serikali ya Kenya Kwanza? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Turudi nyuma tu, turudi nyuma tu. Kutoka ni kwa hanini. Mofaya. Kataya ni fire, si fire. Ndio nasema turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma.
Wewe nguru wewe, wewe msaliti wewe, wewe mtu wa Riggy G wewe, wewe mtu wa Munyoro wewe, wewe mtu wa Goliathi wewe, wewe nguru wewe, tunakuja kukutuma nyumbani.
Kama watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli mambo hayakuwa rahisi. UDA kulikuwa na fujo, kulikuwa na ghasia kwenye hizi mikutano za UDA. Hata wale walinzi, watazamaji wangu, ndio walikuwa na kipindi kigumu, kwa sababu hii ilikuwa ni serikali inapigana yenyewe kwa yenyewe. Sasa watadhibiti aje mambo kama haya ambapo viongozi wanavutana mashati, wanarushiana viti, mikutano za UDA zinavurugwa? Sasa kama anavurugwa maeneo ambayo anategemea kule kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, je, maeneo ambayo ni ya upinzani kabisa atafanya vipi? Kwa sababu eneo ambalo tunaweza kusema sasa hivi limebaki na William Samoei Ruto ni maeneo kama vile ambayo yametengeneza broad based government, maeneo kama ya Mount Kenya East na maeneo kule Luo Nyanza na maeneo kadhaa kule Rift Valley. Maeneo mengine hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anafanya tu kujaribu kujizolea kura, kwa sababu United Opposition nayo imekita kambi, inaendelea kumaliza William Samoei Ruto na kumfanya akuwe one term president kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na hizi siasa za Mlima Kenya na vile ambavyo UDA inaendelea kuvurugika, inaendelea kukataliwa. Je, hii UDA watazamaji wangu itakuja kuwa imara kama vile ambavyo ilikuwa pale mwaka wa 2022? Watafanya vipi ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua? Kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu. Kadri wanavyoendelea kumwandama Rigathi Gachagua ndivyo nayo DCP na United Opposition inaendelea kupata nguvu. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.